Kama majani yaliyomea. Katika na kukauka. Ukanena, rudini, enyi wanadamu, rudini, enyi wanadamu.
Nezo zanyisoe mara 60 za.
Uliwaona wenye kuringa wanaojiona wana mali kuliko wewe unayelia na kuikiwasha.
Eneo maalumu la kufanyia ibada na wahusika ni watu wote. Saa 8 kamili hadi saa 8:05 itakuwa ni ibada fupi ya ndani, mhusika atakuwa ni katekista. Na saa 8:05 hadi saa 8:10 itakuwa ni wakati wa kutoa mwili wa marehemu nje. Wahusika ni walimu pamoja na wazee wa Gunguli. 8:20 itakuwa ni kipindi cha kusikiliza kwaya na wahusika ni kwaya ya RC Kasingiri. Saa 8:20 hadi saa 8:35 itakuwa ni kipindi cha mahubiri. Mhusika atakuwa ni katekista pamoja na watu wote. Saa 8:35 hadi saa 9 kamili alasiri itakuwa ni kipindi cha kuaga mwili wa marehemu. Wahusika ni watu wote. Saa 9 kamili hadi saa 9:30 itakuwa ni ibada ya kuzika. Mhusika ni katekista na watu wote. Saa 9:30 hadi saa 9:50 itakuwa ni zoezi la uwekaji wa mashada ya maua ambayo huwa ni alama ya upendo. Wahusika ni kwa mujibu wa orodha kama ilivyoandaliwa. Saa 9:50 hadi saa 9:55 itakuwa ni wakati wa kusikiliza historia fupi ya marehemu. Mhusika ni mtu wa familia. Saa 9:55 hadi saa 10:15 jioni itakuwa ni kipindi cha salamu mbalimbali. Iko imeorodheshwa mahali hapa kwamba utakuwa na wahusika ni ofisi ya mkurugenzi, Afisa elimu wilaya, umoja wakuu wa shule za sekondari, chama cha walimu, mheshimiwa diwani pamoja na viongozi watendaji wa kata hii. Saa 10:15 hadi saa 10:25 itakuwa ni hitimisho la ibada. Mhusika ni katekista. Saa 10:25 jioni hadi saa 11:30 jioni ni kipindi cha kupata chakula. Wahusika ni watu wote. Saa 11:30 itakuwa ni kipindi cha utawala binafsi. Hiyo sasa kwamba utajua mwenyewe, maanake hakuna mtu wa kusema sasa unatakiwa uketi mahali fulani uende mahali fulani. Niombe kwa ratiba hii watu wote tuibebe, hata wanaohusika kwa ajili ya kuandaa chakula na mambo mengine. Tuangalie ratiba hiyo tusije tukaangusha mahala fulani. Niombe pia wanaohusika kwa ajili ya kuandaa mahali ambapo viongozi wanaendesha ibada hii, basi wakati huu ni wakati muhimu kwamba paandaliwe na mahali ambapo wataketi ofisi ya mkurugenzi na viongozi wengine na watumishi wengine. Niombe wahusika sasa tuanze kurekebisha na kuandaa mahali hapo. Wakati wetu sasa umekaribia kwa ajili ya kuanza la ibada yetu ya mazishi. Niombe watu wote kwa ratiba hii basi tuwe huru kwa hii na kwamba tuwe tayari kwa ajili ya kazi maalum ambayo imetukusanya mahali hapa. Niombe Mungu atubariki na kutusaidia na kututia nguvu kwa wakati huu mgumu. Bwana asifiwe sana.
Na waumini wote na watu wote kwa ujumla, naomba pia njongee hapa ndugu jamaa na marafiki, wanafamilia, watoto wa marehemu, wazazi na watu wengine.
Mnasema alikuwa anasinzia.
Bracelet yangu.
Nani angesimama? Nani angesimama?
Mambo mengine yataendelea katika nje. Kwa hiyo naomba sasa, kama kuna wazee wa Gunguli, naweza mkaanza kutoa mwili ili ratiba ziendelee.
Wanakwaya.
Nani angesimama? Nani angesimama mbele ya asubuhi? Bwana, kama wewe ungehesabu nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Watu wote tunaweza kusimama wakati mwili wa marehemu unapoletwa mahali hapa. Uliye na uwezo wa kusimama unaweza kusimama.
Kwa kuwa sisi tumetenda kuzidi amri zako.
Baada ya hatua hiyo, niombe katekista aendelee na utaratibu wa ibada ya mahali hapa. Karibu.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mola yasema. Asanteni sana. Ndugu zangu, tupo hapa kwa siku hii ya leo, tumekusanyika kwa ajili ya tukio hili la Mungu. Mungu mwenyewe amependa sisi leo tuwe hapa kwa ajili ya kazi yake. Basi ndugu zangu, awali ya yote, mimi nawapa pole sana kwa msiba huu. Poleni sana na msiba. Ndugu zangu, sasa nawaalika tuungane pamoja kiroho kumwombea mwenzetu na kumsindikiza na kumtendea ile haki yake ya mwisho, maana huu mwili tunautendea haki ya mwisho leo, hatutauona tena. Basi kwa heshima zote leo tunauaga mwili wa mwenzetu. Nawaalika sasa tuitekeleze hiyo kazi. Ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki mliopo hapa ambao sasa tunashirikiana kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tuombe sasa. Tumuombe Mungu atutie nguvu ya kupokea Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikize sala zetu, sisi tunakuomba sana kwa ajili ya ndugu yetu huyu, umuhurumie. Machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu, tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu. Kwa makini ndugu zangu, tusikilize maandiko matakatifu.
Tuketi. La Bwana. Nili ni la upande wa huku. Wengine huku leka hilo kwa leo. Wapeni nafasi hapa. Wewe kwa
Umejiandaje na safari ya mbinguni? Kwani hakuna ajuaye siku ile ya kufa kwake. Umejiandaje na safari ya mbinguni? Hakuna aijuaye siku ile ya kufa kwake. Mkimwomba Mungu asije Bwana akakuta mmelala.
Ili watu matukio yachukuliwe vizuri. Toe muda tu. Nafasi.
Muulize uliye naye, wewe
Huku wameisha. Haya. Wakina baba huku, wakina baba huku. Wageuzie wakina baba huku. Nataka tuokoe muda. Wakina baba.
Tuokoe muda. Wakina baba unakuja huku unatupa udongo.
Hakuna ajuaye siku ile ya kufa kwake. Umejiandaaje na safari ya mbinguni? Salini kila wakati, naombeni bila kuchoka, basi mjiandae nyinyi na safari ya mbinguni. Mkifika mpokelewe kwa furaha.
Nini mshumaa hiyo?
Muulize jirani yako, wewe umejiandaaje? Umejiandaaje
Mwongozaji yupo, sijui ameenda wapi. Mwongozaji yuko kabisa. Kuna ratiba fulani.
Wewe
Yuko kabisa aliyezungumza familia. Ngoja tumwambie
safari ya mbinguni. Hakuna ajuaye siku ile ya kufa Umejiandaaje na safari ya mbinguni?
kwenye udongo. Amesema kwenye nani? Kwenye mashada. Naomba mwongozaji wa ratiba asogee hapa.
Umejiandaaje na safari ya mbinguni?
Makundi ya walimu. Waambie basi kwamba makundi ya walimu wasubiri kwanza.
Ewe Mkristo kaza mwendo,
Wao watakuwa walimu. Wewe tangaza tu. Kuipanga.
Ewe Mkristo kaza mwendo.
Haya, walimu wote kwa ajili ya kutupa udongo.
Mwanadamu mavumbi utarudi mavumbi.
Alindira hali sala.
Yeah.
Alindira hali sala.
Ikwinga mahaka
Haya. Mama
Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani ije kwako Bwana. Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani ije
Nache hono gete.
Shagato.
kwako Bwana. Tazama pande zote, maadui wanazidi. Nifanye nini Bwana wangu ili niwashinde?
Nabete mzee na
Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani ije kwako Bwana. Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani ije kwako Bwana. Yangu haina raha kwa ajili ya watesi, nategemea msaada wako Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Nisimame wapi Bwana katika dunia hii? Mbona maadui zangu wanazidi kunisonga? Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani nije kwako Bwana. Maadui zangu wananishambulia, tena roho yangu yatamani nije kwako Bwana.
Sifu Yesu Kristu. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima ya kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele mpe e Bwana. Raha ya milele mpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristu aliyetukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani. Kuna mawe.
Mawe yapo.
Baada ya hapo, kwa sababu tunaelekea mwishoni, historia.
Kundi litakalofuata ni afisa elimu, kundi litakalofuata ni la mratibu elimu kata, na kundi litakalofuata ni la watumishi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tunao mahali hapa. Kundi litakalofuata, atakayefuata atakuwa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kasingili. Pia atafuata mtendaji wa kijiji cha Kasingili. Atafuata mwenyekiti kitongoji cha Igenge ambako ndiko tuko eneo hili. Lakini tafuata kundi la viongozi wa vyama vya siasa. Kundi litakalofuata ni la wawakilishi wazee wa Gunguli wa kike na wa kiume. Ni pia atakuwa na kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Terezia. Kundi litakalofuata ni mwenyekiti wa Kigango, na kundi ama mtu mwingine atakayefuata atakuwa ni mzazi wa ubatizo. Kundi ambalo nahitaji nilifanye kwa majumuisho, nilikuwa nimetenganisha hapa kwamba sasa kundi la mwisho au shada la mwisho atakuwa ni la katekista ambaye ataungana pamoja na watumishi wengine wa madhehebu mbalimbali, wachungaji, walimu, mashehe na wengine kwa namna nyingine watumishi wa Mungu. Na niombe kwa hilo sasa makundi hayo yakaribie kwa namna nilivyokuwa nikiyaweka.
Lakini pia niendelee kuambia kwamba tuwe karibu, pia kuna zoezi la salamu za rambirambi kutoka ofisi mbalimbali na kwa viongozi mbalimbali. Nadhani baada ya hatua hizo nitarudisha utaratibu tena kwa katekista kwa ratiba inayofuata. Naomba sasa mama mzazi
Yale makundi yaliyotajwa yawe karibu kabisa.
tuwape nafasi
Yawe karibu kabisa kundi linalotajwa. Sababu kuna
anapokuja mama mzazi wajane,
acha kwanza. Acha kwanza mama mzazi aje kwanza. Yuko mbali sana.
Huyo hapo.
Wache kwanza aje.
Oshaga.
Watoto wa kike mnajiandaa huko.
Wanawakilisha tu.
watoto wa kike tuje kama kikundi.
Mnapoweka mnapisha hivi. Ili mwape nafasi na wengine hapo. Chap chap chap. Napisha.
Watoto wa kike naomba tuweke kwa pamoja.
Sababu wako wengi, wapo wawili wawili.
Alafu pia niwaombe wajukuu waandaliwe,
Wajukuu, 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 wajukuu. Wajukuu.
wajomba zake.
Abizukuru bafuate hoi.
Wajomba zake na marehemu wajiandae. Wamami bise, wamanansholo na bange.
Na wasengi.
Jiandae. Abasengi bise mjiandae.
Kwa pamoja, kwa pamoja.
Wamami. Ona ngina tangu nele anga mami.
Haya, shangazi pia.
Abasengi basengi neshimake na abasengi twabange basusole.
Kwa
Abasengi basengi.
Hake.
sasa watu watano,
Endelea.
kaka na dada wajiandae pamoja na wadogo zake
Kaka zake na dada, kaka na dada. Bakuloye na balumbuye.
Ore dimaga.
Kuloye na balumbuye.
na basunaye kihamo.
Bakulo bise na balumbu bise sogi.
Nani unga? Nani unge? Usukuru.
Bakulo bise, bakulo bise, bakulo bise na balumbu bise.
Ngapego ko to amo. Shedo kana yani. Yani shedo kana. Wape wawili wawili, wako wengi, usimpe mtu mmoja mmoja.
Baada ya dada zake basi hapo wapate nafasi wakwe zake.
Shikushila ushoka hangi.
Wakwie
Maua gete.
Kama yapo wapeni, yatabaki atarudi tu.
Ikushila usola ho.
chene yangu mjisikie.
Namna hivi kama
Maua gake lulu.
Bakwie na banina bokwi.
bina mama.
Ikushila nung'usola hangi aho.
Bamaye buko na bakwingwa. Bamaye buko na bakwingwa.
Maua gete maua.
Na bakwiye.
Wako wapi? Hapa. Nani unge?
Shikuloka gete limi.
Na unge nani?
Akana ukushila ushosha hangi anje ushoka.
Nani mwingine? Baba ameisha.
Sanji zake.
Ubusanji.
Nagina kanikinega nako ka usanji.
Tujaki lolo ba makundi. Baada yabe nabo bakwelema nabinga.
Bafate
Bakwelema bize kihamo. Lolo mukitsa banatsototo manege kemne binge ango wawakilisha doho.
yule aliandaa basi achukue sasa haya. Achukue sasa mengi mengi haya.
Abakwelema lolo.
Umana gemde bingi. Uno ndi bagwelema. Mbinga. Tolaga.
Nabinga lolo anja kikwiza lolo wango wango tusame lolo da.
Yani ogomono we Sawa.
Bekele lolo abakwelaye bakema na bagosha.
Akwelaye kima na bagosha.
Sila kya. Ulawima kabisa fresh kwa ajili ya vitu fulani. Kikajiko kwa watu bila wima wima. Niko sehemu. Weko kela hiyo. Otula wa na wa
Baada ya makundi hayo ambayo ni sehemu ya familia, niombe kuingia katika viongozi.
Ala. Mpe huyu mama.
Nafasi inayofuata sasa ni ofisi ya mkurugenzi ama mkurugenzi ambaye apewe. Anayefuata ni ofisi ya afisa elimu wa wilaya pamoja na timu yake. Kundi linalofuata ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari in group kwa kikundi.
Mnasubiriana kwa sababu haya, mpe huyu, mpe huyu.
Kundi linalofuata ni stafu Ilola shule ya sekondari kwa pamoja wakiongozwa na headmaster wa shule hiyo.
Mnasubiriana. Mnachukua baadaye mnaweka pamoja.
Baada ya kundi hilo, nafasi inayofuata ni ya mheshimiwa diwani wa kata hii. Anayefuata ni mtendaji wa kata hii Ilola. Anayefuata ni mratibu elimu kata. Anayefuata ni watumishi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tuko nao mahali hapa. Karibuni.
Huwa wako wengi.
Inaashiria kwamba tayari hapo. Anayefuata ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kasingiri. Anayefuata ni mtendaji wa kijiji cha Kasingiri.
Kweo au kwa niaba kaimu.
Anayefuata ni mwenyekiti wa kitongoji cha Igenge. Waje wajiandae pia, ama waje viongozi wa vyama vya siasa Tanzania tulio nao mahali hapa, kama na nje ya nchi wapo pia, karibuni.
Kama bakele babe na batu ulo yashika hawate uyo
Wazee wa Gunguli na nyuma yake wanakuja kina mama wa Ngunguli
ewa wakilishi wawili au watatu.
Na wawakilishi tu wilindalinda okobisa bebe tu Gunguli kelyabo moto
Abagikulu helu
bagikolo.
Abigongoli
Anayefuata ni kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Terezia. Anayefuata ni mwenyekiti wa Kigango.
Mwenyekiti wa Kigango.
Au makamu.
Mwenyekiti wa Kigango.
Kundi linalo ama shada la mwisho.
Kabla hapo viongozi wa kwaya. Hilo hilo wapi hapo? Sababu nafuata la mwisho. Viongozi wa kwaya. Haya, ita kundi la mwisho.
Shada la mwisho ni la katekista ambalo lina alama ya msalaba. Nimkaribishe sasa ama niseme tu kwamba makatekista wote, walimu, wachungaji wakaribie kuweka shada hilo lenye alama ya msalaba.
Wachungaji wa madhehebu naomba msogee. Viongozi makatekista, viongozi wa madhehebu.
Nilisikia mzazi wa ubatizo. Mzazi wa ubatizo.
Samahani.
Halali yako baba.
Samahani. Mzazi wa ubatizo nenjo mwebo nkwela wane lulu. Ila ndo maishi wankikolo hano ilombuliane ndo kwituma.
Pamoja na wainjilisti.
Asante. Walimu.
Nilimwona mchungaji wapi?
Mchungaji Shagembe.
Shagembe yuko wapi? Nilimwona au ameondoka? Alikuwepo. Anakuja?
Au nimesema walimu kweli. Wainjilisti huku kuna lugha hiyo. Mimi naitwa mwalimu.
Haya.
Anaweza nikachanganya lugha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ratiba ambayo inaniruhusu pia niilete kwenu ni ya kupokea salamu mbalimbali, Salamu za rambirambi kutoka ofisi mbalimbali na kwa viongozi mbalimbali. Salamu za kwanza tutapokea toka ofisi ya mkurugenzi. Niseme kwa labda nitaje tu ili tukaribie karibie. Ofisi ya mkurugenzi, itakayofuata ni afisa elimu wilaya, lakini kundi litakalofuata ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari. Kundi jingine itakuwa ni chama cha walimu. Kundi litakalofuata ni mheshimiwa diwani pamoja na watendaji wa serikali wa kata hii. Sasa tunaanza na ofisi ya mkurugenzi. Karibu.
Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Shinyanga, nimesimama hapa kumwakilisha kwa salamu zake za masikitiko na huzuni mkubwa kwa kumpoteza mtumishi wetu Mwalimu Paulo Kasanzu Maganya. Kama historia yake ilivyosomwa, alifanya kazi katika halmashauri yetu katika shule tatu, KITULI Sekondari, Usule na amemalizia Ilola. Ofisi ya mkurugenzi imechukua majukumu yake ya kutengeneza jeneza, sanda na viambata vyake, imetoa usafiri na rambirambi. Naomba nikabidhi rambirambi hizo kwa mhusika wa familia. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amina. Niombe kwamba pia ndugu zangu tuliokutanika mahali hapa, shughuli hii bado tunaendelea nao. Niombe tunapopokea salamu hizi tuwe watulivu. Bwana asifiwe. Tutazungumza tudokwilo mela dwangu. Tusikie wakuu wetu wanayakuzungumza. Sasa
Idara ya elimu sekondari, kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi, amefundisha shule zetu tatu na Mungu amemchukua. Mengi ya kusema, naomba tumuombee mwenzetu, Mungu ampokee. Maganya alikuwa ni mtu mwema sana, alifanya kazi kwa kujituma, na sisi tuliobaki tuige mema ya Maganya. Hakuwa na mgogoro na mtumishi yoyote, hata ofisi yetu hatukuwahi kuwa na mgogoro na Maganya mpaka Mungu anamchukua. Mungu amrehemu na ipokee roho yake. Asanteni kwa kusikiliza.
tupokee salamu pia toka umoja wa wakuu wa shule za sekondari.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakuu wa shule Tanzania kupitia katika wilaya yetu ya Shinyanga, Mr. Maganya yeye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa shule Shinyanga vijijini. Ametenda kazi yake vizuri, lakini jana tu tukapokea taarifa za msiba. Kwa kweli leo ilikuwa ni Boxing Day, wengine zimelala kichwani, lakini tukaona kwamba kazi aliyoifanya Mr. Maganya ni ya msingi sana. Kwa hiyo tuachane na mambo ya sikukuu, tuje kuwapeni pole. Tunasema poleni wazazi, poleni ndugu na jamaa pamoja na watoto. Sasa kwa niaba ya wakuu wa shule Shinyanga vijijini tumetoa rambirambi ya shilingi 200,000. Poleni sana.
Haya, nafasi inayofuata ni chama cha walimu. Niombe kukaribisha mhusika aliyopo, kama ni mwenyekiti basi akaribie kwa ajili ya kutoa salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Poleni sana waombolezaji na wafiwa. Kwa niaba ya chama cha walimu tunapenda kutoa pole zetu na masikitiko makubwa ya kufiwa na mwalimu wetu Paulo Maganya aliyekuwa mwanachama wetu mwaminifu. Ukweli tulivyopata taarifa za kifo chake tulipata mshtuko mkubwa, kwa sababu Maganya anazo sifa nyingi, lakini kwenu nyinyi leo nitaitaja kwake. Maganya hakuwa mlalamishi.
Maganya alikuwa mtu wa kutatua changamoto. Hiyo sifa ni kubwa sana aliyokuwa nayo Maganya, niliambiwa tangu anasoma. Kwa hiyo hata sisi tuliobaki tumuige Maganya kwa wema na kwa lile ambalo alikuwa nalo la kutokulalamika, bali kutatua changamoto kwa kila kituo alichopita. Kwa sisi chama cha walimu, nimeambatana na katibu wangu yuko pale nyuma, na mweka hazina na mwakilishi wanawake na mwakilishi wa vijana. Tumekuja kumsindikiza rafiki yetu, jamaa yetu. Hatukuishia hapo, tunao mkono wa lambilambi. Kwa kawaida yetu huwa tunatoa 200,000. Poleni sana wafiwa na waombolezaji.
Kundi linalofuata nimkaribishe Mheshimiwa diwani wa kata hii atoe salamu za viongozi watendakazi, watumishi wa serikali.
Apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana na mimi ni mwanadamu nikawa nikafunga mlango wa salamu ambazo pengine yako makundi yaliyokuja yana salamu mahali hapa. Sasa kwa nafasi hiyo niwakaribishe ambao wako tayari kuzungumza na kuleta lambilambi zao, makundi ambayo sijayagusa, karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha Mwalimu Maganya. Mwalimu Maganya kweli alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa ni mtendaji kazi mzuri, lakini pia mimi kama mkuu wa shule ambaye nilikuwa ni mpya, nilikuwa namtumia sana katika mawazo yake. Aliweza kunisaidia kwa kunishauri kwamba ndio ufanye hivi, nenda hivi. Kwa hiyo kwa shule kama shule ni pengo kubwa, na bado pia kwa wanafunzi wetu pia bado ni pengo kubwa, sijajua itakuwaje. Jina la Bwana libarikiwe.
Ofisi nyingine ambayo sijaigusa kwa sababu ya ufupi, lakini sio ufupi wa mawazo.